Ya jamaa, nataka nikupe barua upeleke hapo.
Sawa.
Sawa?
Wewe nipatie kaangalie.
Sasa shika hapa. Sasa fanya kitu kimoja, mimi narudi, sawa?
So unarudi?
Kwa hiyo nitasubiri majibu yako, kama kutakuwa mambo yamekaa fair utanijulisha, sawa?
Hamna noma.
Ujitahidi basi ufanye kweli, si unajua?
Acha niingie.
Mlinzi asikuzingue sasa, na najua atapiga kelele kweli, yani umtulize kiaina poa.
Hamna, leo mwanangu tumekuja vizuri. Si unajua tena mambo ya barua.
Nimemwandalia.
Jamaa.
Shwari, umerudi tena?
Ah, mwanangu tuliza mshono.
Nitulize mshono na kuuliza umerudi tena mshono gani sasa?
Nimerudi mwanangu.
Eh?
Nimerudi. Na shida.
Una shida gani?
Natakiwa nipishe, nina shida humo ndani na Nifungulie hapa nipite.
Nikupishe? Ah ah. Maana itabidi shida nijue shida ni nini. Maana unaposema nikupishe tu uingie, siwezi nikakuelewa.
Sikia basi mwanangu. Nimeleta barua. Kwa hiyo natakiwa afikie kule. Inatakiwa hii hapa
Leta hapa, leta hapa hiyo barua. Ah. Kumbe hii ndio kielelezo maalumu.
Sawa kabisa.
Ah, haina shida. Ingia. Mara ya kwanza mlikuja kihuni kihuni. Anyway, go out.
Sawa kabisa.
Nenda kabisa.
Hamna.
Haya bana. Kumbe mlikuwa watu wema hivi.
Haya.
Haya bana. Shemeji. Huko huko wapo. Shemeji. Haya bana.
Na mengi sawa. Nimekuja hapa, nimeleta hiyo hapa barua ya uchumba, nimeagizwa na hii barua inakuhusu wewe mwenyewe. Sasa kuna jamaa ameniagiza rafiki yangu, ukisoma utaelewa, unaona.
Umeagizwa na nani?
Ila barua inakuhusu wewe, unaweza ukasoma fresh.
Aya kaka, sawa, mimi barua nimeiona.
Kwa kama umeiona ni vizuri, unaweza ukanipatia jibu nikaondoka.
Hapana, kuhusu hili swala mpaka niwasilishe wazazi.
Wazazi tena. Kwa hiyo kuja kuchukua majibu utakuja lini?
Hapa inavyotakiwa utakuja Jumapili.
Wanangu, mbona mmeniita? Kuna nini?
Basi ndio ameniambia tumuite.
Jamani, ongea basi dada, mwambie tu wewe.
Mwambie tu. Mama,
Be.
mimi nimepata mchumba.
Ila wewe umepata mchumba
Nimepata mchumba mama.
wa wapi mwanangu?
Anatokea Nyehunge.
Wow, umepata mchumba wa Nyehunge?
Mama, nimepata mchumba.
Hongera sana mwanangu.
Shangazi, mwanao kakua, inabidi tumpongeze, tumwandalie zawadi, aolewe.
Na vigelegele ape. Kumbe mambo yalikuwa mazuri vile mnasitasita kuongea. Sasa mlikuwa mnasita nini?
Alikuwa anaogopa yeye shangazi, uoga wake tu.
Anaogopa nini? Mtu mwenyewe amependa mwenyewe.
Eti
Au amekulazimisha mtoto wangu?
yaani Lecho kama vile yuko kwenye shera, yani sijui nisemeje tu, mwenyewe kibinafsi nimefurahia shangazi. Lecho
Na amependeza kweli.
Mama kaleta na posa hii hapa.
furahia matunda ya mwanao hayo.
Yaani hadi raha. Domitila jamani, na wewe unaweza kumfahamu?
Hii tena nimfahamu jamani, mwenyewe hata hajaniambia shemeji nani. Ndio nataka leo akanionyeshe shemeji nani.
Nyakayo amesema anakuja lini yeye? Umedai unasema anakuja kesho.
Kesho kutwa mama.
Kesho kutwa. Natakiwa tumsubiri aje, kaka yenu aje awaandikie barua ya kuwajibu.
Aya mama.
Takuwa ndio vizuri kwa sababu hiyo barua inaambatana na vitu ambavyo tunatakiwa ambavyo tunataka sisi tunavitaka huko. Natakiwa kakako ndiye aje aambatane na hiyo barua aandike. Kwa hiyo haina shida.
Sawa shangazi, nitafurahia na kaka pia akubali ili ombi, mimi mwenyewe nitafurahi.
Kaka yenu najua atakubali tu, haina shida. Haya wanangu, kwa sasa natakiwa mjichunge. Natoka asubuhi mnarudi tena usiku, sitaki tena kuyaona hapa nyumbani, akomee leo. Na wewe Domitila sasa hivi unatakiwa ujichunge na wewe ukapate mchumba. Mimi niwe na heshima kijijini. Naona mwenzako ameshapata mchumba.
Sawa shangazi, haina shida.
Vipi umeniita unasemaje?
Tena afadhali nimekuona, maana nimetoka nyumbani na kuja huko nyumbani kwako.
Shida.
Shida ni wewe tuende kliniki wote.
Tuende kliniki kufanya nini?
So nisindikize mimi nina mimba, kwani hujui?
Kwanza mpaka sasa unaniambia tuna ujauzito tuende kliniki. Nitaendaje kliniki na sijui ratiba zinaendaje?
Eti nina mimba ya nani? Mimba ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwamba sijawahi kukwambia.
Sasa mimi nitakusindikiza vipi? Kwani wewe una miguu? Halafu mimi sikia, sawa? Nielewe vizuri, alafu nielewe vizuri kabisa. Tega masikio yako unielewe. Yaani sitaki kusikia taarifa za kuniambia una ujauzito wangu, sawa? Kama ni kliniki naenda wewe. Hiyo mimi sijui. Na kwanza mimi unavyoniona hivi sasa hivi sina mpango wa kuitwa baba Wala wa kushirikishwa mimba yoyote ile. Sawa?
So
Kwa hiyo kipindi unanidanganya danganya, unanipa ahadi za uongo kwamba utanioa, ilifikia wapi?
Kwani nakushangaa.
tulia.
Unasema mimi nilikuwa nakudanganya wewe. Wewe wakati nakudanganya ulikuwa ujiongeze. Na wakati ulipokubali ulitegemea kwamba utapata nini? Hiyo ndo faida yako wewe, kwa sababu kama nikudanganya na ukakubali utegemea utapata nini? Kwa hiyo tayari umeshapata faida, sasa unanishirikisha nini sasa? Au unataka nikupe nini kutoka kwangu mimi? Hizo ni biashara zingine ambazo ziko tofauti kabisa, tena ziko nje ya mada yetu. Kwa hiyo kama mpango ndio umekuja nao kwamba eti mimi uje uniambie una ujauzito wangu, alafu nikuelewe kiurahisi, labda kuna vitu ambavyo umevipanga kupitia mimi, umefeli. Tafadhali mama, au sio? Yani tafadhali kabisa, naomba uishie hapo na ukome, na hata nyumbani sikuone tena.
Nikome.
Na kama hiyo mada unayo, futa namba yangu iblock kabisa. Sitaki habari hizo.
Sasa basi. Sasa basi.
So twende.
Sasa basi. Sitofuta namba na sitosahau kuja nyumbani, kila siku utaniona.
Alafu nisikilize vizuri, mimi sasa hivi nina kademu. Tena nakapenda sana, alafu ni kazuri sana, sawa? Kwa hiyo mimi habari zako za kuniambia kwamba una mimba sijui nini, hizo futa.
Oh, brother vipi?
Fresh.
Twende sasa na una nani tena?
Sina shangaa niambia tena habari sijui mara za mimba, sijui mara za nini, huyu sina mimi stara tu.
Mimba gani tena?
Sijui muulize tu yeye mwenyewe hapo.
Hadi mwingine hata waeleweki wanapeleka peleka tu mimba. Hebu twende bro.
Wewe tu kuniharibia steam tu kwanza. Yaani kwanza afu wewe. Kome sawa.
Wewe binti hauna wazazi?
Inawezekana hata hana.
Peleka hiyo mimba kalelewe na wazazi huko.
Hebu toka hapa wewe mbwa naye.
Kaone sura yenyewe mbaya kama ukuta wa jela.
Kaa huko. Wewe.
Right.
Aka maeneo mwanangu kametulia, unakaonaje?
Mimi naona kuna amefafu, kuna mademu mwanangu anapita pita hii njia.
Huu mtaa si unajua ndo mtaa wenyewe huu. Alafu hapo unajua wote wanangu wahuni.
So mwanangu tu relax hapa. Akipita tu demu tunaye.
Shangazi.
Be.
Mama.
Naona umetulia.
Be. Nimetulia hapa navuta upepo hapa. Nione pa kuelekea, sijui nitaenda wapi sasa hivi.
Unaingia mtandaoni au?
Sasa mama.
Na chat hapa na baba yako.
Mama, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani mwanangu?
Unaonaje kaka akioa?
Eti.
Mkubwa wako?
Unaonaje kaka akioa? Tupate wifi.
Si unajua dada akiolewa na mimi muda si mrefu najua nitaolewa, utabaki peke yako. Naye atakuwa anafanyia kazi. Na ile
Mama, inatakiwa kaka aoe.
Sawa, unalosema hilo ni la kweli, ila sasa natakiwa tumkalize chini kwanza tukamuulizie. Hatuwezi tukamkurupusha tu eti kakako unatakiwa uoe.
Halafu ni kweli. Maana mimi kwanza nikae hapa sija hata kumuona kaka akiwa hata na demu, hata mchumba, hata kumleta tu rafiki wa kike. Hivi unadhani nitakuwa rahisi kweli?
Wadogo wake aweza akawaoneshea, mwenyewe ndiye anajua.
Ila tungekuwa tumeshamkuta hata mara moja mara moja basi.
Ila akitoka kazini nitajaribu kuongea naye nisikie atanirudishia rejesho gani.
Sawa mama, haina shida, sisi tutasubiri majibu kutoka kwako.
Subiri aje tu atoke kazini, nitaongea naye tu.
Tujue.
Na mimi nataka kuwa tuwe na harusi mbili. Baada ya harusi yangu inafuata ya kaka.
Napo hakuna tatizo. Ila tusubirie majibu kwanza ya kaka yako.
Itawini hiyo. Ha. Sasa shangazi, mimi hapa nimefurahia mpaka basi. Kwenye harusi ya dada mimi nataka niwe matoni wake na ya kaka nitakuwa matoni wake. Yaani nitawini kote kote nifurahie.
Wow. Pote pote. Ile demtira na wewe uko mkali.
Sasa je, unanionaje kwanza?
Bwana, siwezi kukubishia kwa sababu ni wewe ndio umesema eti.
Ndio.
Wewe tu kaka aje tuongee naye.
Haya. Basi utajaribu kumpanga.
Akipita tu demu tunaye.
Ngoja, ile demu anataka kunitibua steam sasa hivi, ananiambia eti mara mimba, oh mara sijui nini.
Atatukoma mwaka huu. Sasa mimba hamna.
Mimi nategemea mara oh nina mimba yako wewe. Sasa sikia sawa.
Hapo
Naona kuna kademu pale kanakuja, sasa tunafanyaje mwanangu? Wako tukifika tukapige sound kama vipi, kakieleweka, kasipoeleweka tu tunaingia nako mtaa, sawa?
hamna noma. Wewe kapige tu utakaita.
Tufanye hivyo. Njoo basi.
Shida nini wewe?
We njoo tu, si unajua?
Wewe njoo bro, kashakuelewa.
Njoo sikiliza.
Si mkitaka hata nyinyi mnakuja, kwani hapa mbali?
We njoo bwana.
Wewe si uje.
Njoo, tuna mambo mazuri tu, we njoo tu.
Wewe kutoka hapo kufika hapa ni mbali.
Dada tafadhali njoo basi.
Bwana wewe usilete nyodo bro, kashakuelewa natakiwa njoo.
Tokea maeneo ya huku juu ndo kwenu?
Sio kwetu hapo, nimetoka kwa rafiki yangu tu, kwetu ni pale mbele.
Wapi?
Pale mbele mbele.
Sasa sawa. Ni jambo jema. Unasikia? Wewe ni binti moja mzuri mpaka hata kimani basi tuanze.
Wewe.
Basi samahani. Sasa vipi huku una mchumba? Nilikuwa nahitaji nikuoe, unaonaje? Yeah.
Mimi nipo na mchumba.
Na mchumba.
Ndio.
Basi sawa, tufanye hata tuingie basi kwenye mahusiano pamoja kama una mchumba, si mbaya sana au vipi?
Wewe kaka, una hata aibu?
Ah, basi acha ene kuleta nyodo hapa.
Nyodo nyodo hivi.
Ah, nyie vipi?
Ah, basi.
Nyie. Wewe vipi?
Wameniita toa kaka, wanataka kunibaka.
Ina maana ulikuwa ufahamiani nao?
Ndio. Mimi nilikuwa natoka kwa rafiki yangu huko, naenda nyumbani, ndio akawa ameniita.
Mnajirahisi kwa watu ambao hamwafahamu. Unaitwa tu na watu ambao huwafahamu maeneo kama haya, maeneo hatarishi, wewe unakuja tu. Kwa nyumbani wapi?
Nyumbani kule mbele.
Wewe binti, unanikumbuka mimi?
Wewe?
Hey. Basi kama kunisaidia mpaka hela, ngoja niwape 500 basi.
500 mpe nani?
Watu wala si wajelojelo aka.
Ila dada.
Samahani kaka, naomba utusamee. Najua tumekukosea ule muda tumekutana.